Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tukio lingine ni taarifa ya kifo. Hili tukio limetokea juu ya mlima. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watu wanapanda mlima, na huyu aliyekuwa amefariki ni tour guide, anaongoza watalii kwenye mlima wa Kilimanjaro. Amepanda mlima mpaka amefika kileleni panaitwa Uhuru Peak. Kilichotokea kwa huyu mtu, kwanza jina lake anaitwa Alois Mela, Thomas Alois Mela, ana umri wa miaka 58. Huyu ni muongoza watalii, akiwa huko juu ya mlima akiwa na rafiki yake, ameongea naye na kumwambia hutaniona tena. Sasa hii kauli ndio iliyosababisha hata huyu mtu baadaye alipoenda kwenye miamba, amejirusha kwenye miamba ya mawe na ameanguka umbali wa mita 150, na matokeo yake kutokana na ule mwanguko huyu mtu amefariki, na mpaka sasa hivi maiti yake imeokotwa na imerudishwa chini kwa ajili ya kungoja ndugu zake ili wakabidhiwe. Cha msingi ni kwamba kilichotokea ni yeye mwenyewe alikuwa anawaaga wenzake baada ya kuvuta sigara. Sasa hii sigara hatukuweza kujua labda ndio iliyomharibu akili ama vipi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kupanda mlima kule juu ambayo yanaletea labda ujasiri na namna nyingine ya kuweza kupanda hiyo milima. Wito ni kwamba hivi vifo vinapotokea tokea vya mauaji, kwa mfano kama kifo kile kimetokea kule Mnoa, ni vifo ambavyo sio vya kutegemea, ni vifo ambavyo mara nyingi huwa watu wanavipenda alafu wanajificha. Kwa kweli kama kuna matukio ya namna hiyo, kwa kweli jeshi la polisi litaingia kwenye uchunguzi ili kuweza kubaini nini kilichotokea. Kwa kweli mambo kama haya kwa mkoa wa Kilimanjaro hatuwezi tukayavumilia, na haya mengine ya mtu kuchukua maamuzi mwenzenu anasema nina wageni, iko ni kitendo ambacho sio kizuri. Jaribuni kumfuatilia mtu anayesema hamtaniona tena. Kutokumuona tena mtu ina maana ametoka dunia hii. Kwa hiyo mkiona mtu anatamka tamka maneno namna hiyo, cha msingi ni kuangalia kabisa huyu mtu ana maana gani. Haya, huyu mwingine mwanamama amemfanyia ukatili mtoto ambaye amemzaa yeye mwenyewe na amemweza kumuondolea uhai kwa kumuua, kitu ambacho si kizuri. Na sasa hivi serikali imekuwa na juhudi ya kuhakikisha tunazuia ukatili wa watoto na wanawake. Sasa hapa muhanga amekuwa mtoto, na yule pia tunaotakiwa tumzuie mwanamke ambaye ni mama yake pia amefanya ukatili huo, kitu ambacho kwa kweli jamii sasa hivi inabidi tuwe katika hali ya kuepukana na mambo ya ajabu kama aliyefanya huyu mwanamama kwa kumfanyia mtoto aliyemzaa mwenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.